Tunatakiwa tuvunje makundi yetu, tukaungane tuwe wamoja, halafu twende kuzisaka kura kwa kuhakikisha Dokta Mwinyi anashinda kwa kura nyingi za kishindo, kuhakikisha wabunge wetu wa majimbo wanashinda kwa kura za kishindo, kwa kuhakikisha madiwani wetu wanashinda kwa kura za kishindo, ili tuweze kuzipata zile kura na hatimaye tupate asilimia ile itakayotuingiza sisi. Sasa ofisi yangu, kamati yangu ya utekelezaji itawaangalia. Yule ambaye atakuwa hakwenda kutafuta kura asitarajie kuteuliwa. Yule ambaye atakuwa hakwenda kufanya kampeni kukitafutia chama ushindi asahau. Tunahitaji Dokta Mwinyi ashinde. Kura nyingi za Mwinyi zikichanganywa na za wabunge na za madiwani, tunapata kura za kuweza kutosha kuingia sisi wote.
Uchaguzi ni hesabu. Uchaguzi ni hesabu. Ili ushinde lazima upate kura nyingi, na kura ni namba. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namba ambazo tumezitengeneza kwenye mpango, tukaenda kuzisimamia vizuri kama ambavyo nyinyi mmeshatuonyesha kwa kuzunguka zaidi ya wilaya 108, kata zaidi ya 200 na kitu, nchi nzima, bara na visiwani. Na leo tumepata matokeo makubwa sana ya wanawake wengi kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya uwakilishi, lakini pia na ngazi ya ubunge wa majimbo wamejitokeza na wameshinda maeneo mengi kwa kishindo. Kama ambavyo mmesema, jumuiya yetu inao wajibu mkubwa. Sisi tuna mwali, sisi tunamgombea urais, lakini sisi ndiyo muhimili wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hatuna wajibu, tuna wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzisaka kura kama ambavyo imekuwa desturi ya UWT kukivusha Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa, na zaidi ya ushindi wa asilimia zaidi ya 85 utatoka UWT.
Lengo la mafunzo haya ni kupeana uelewa umuhimu wa kupiga kura au kuzitafuta kura za viongozi wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa taifa UWT Taifa, kupitia mwenyekiti wetu Mama Mariam Pius Chatanda kwa kuandaa warsha hii au semina hii kwa viongozi hawa waliokuweko hapa. Kiukweli tumefunuka na tumepata morality ya kwenda kuzitafuta kura sasa nyumba kwa nyumba, kwa wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kupitia na jumuiya zake zote za chama chetu. Kiukweli kama tutafanya kazi kama tulioagizwa kuifanya, hatuna sababu ya Chama cha Mapinduzi kushindwa. Tutaendelea kuongoza vipindi kwa vipindi tokea tulikotoka mpaka tutapomalizia huko mbele, Mwenyezi Mungu akitujalia salama insha Allah. Kilichonifurahisha katika mafunzo haya kwamba tumetakiwa sasa la kwanza kuondokana na makundi yaliyokuwepo katika kipindi cha uchaguzi. Watu wote sasa wanatakiwa wawe sawa kwa ajili ya kuondosha makundi, uhasama, miugomvi, ili sasa lengo la Chama cha Mapinduzi kuzitafuta kura ambazo ziko mbele au ziko usoni kwetu kwa ajili ya kuwatafutia kura viongozi wetu wawili, Mama Samia pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na tuna kila sababu, nasema tena, ya kuzitafuta kura hizi ili kuwapisha tena viongozi wetu hao waendelee, kwa sababu tunaona maendeleo ambayo wametuletea kwa upande wa Zanzibar, lakini kwa upande wa Tanzania bara. Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Mama mwanamke mwenzetu ameweza kutusaidisha sisi wanawake kwa ajili ya kuingia katika nafasi hizi ambazo tulizokuwa tumezigombea. Lakini pia Baba Hussein, Dokta amefanya kazi kubwa Zanzibar, kila mtu mashuhuda.
Wito wangu kwa viongozi wenzangu ambaye tumeshiriki katika mafunzo haya ni kwenda kushirikiana na kuyafanyia kazi yale yote tuliyoambiwa. Aidha, mafunzo tuliyopata leo yametufunza, tumeona ni jinsi gani nchi yetu inazidi kuwa na maendeleo. Ule utaratibu tuliozoea wa nyuma wa kupiga kura au uchaguzi mzima unaenda kubadilika kuwa kidijitali. Kwa hiyo kulingana na mafunzo tuliyopata au tuliyofundishwa, tunaahidi kwenda kuyafanyia kazi.
Mafunzo haya yanatunufaisha kwanza kuweza kuidentify tuna kura ngapi za wanawake na vipi tutazipata hizo kura za wanawake. Hivyo nashukuru Mungu kwamba wakufunzi wetu wameweza kutupitisha katika maeneo mengi na tunaondoka humo ndani tukiwa na nguvu moja, tukiwa na sauti moja, lakini tulikuwa tunajua sasa ile tekniki ya kwenda kumtafuta mpiga kura, kuhakikisha tunamchunga, tunamwengaenga mpaka siku ya tarehe 29 ya Oktoba.
Kwa hiyo mimi ni waombe sana kina mama wenzangu wote wa mikoa yote ya Zanzibar pamoja na wagombea wote, haijalishi namba 1, 2, 3 na wengine wote, kuwa ni mabalozi wazuri kwenye kutafuta zile kura. Tushirikiane kwa pamoja. Tumeshaondosha makundi, sasa hivi ni kazi ya Chama cha Mapinduzi.